Adui hakuzuii mwilini, sababu kitabu cha Waefeso sura ya 6 inasema vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushindana katika siku ya uovu. Ikataja zile silaha zote pale. Biblia inatuambia maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa ushindani wa kwetu, vizuizi vya kwetu havipo mwilini. Ukitafuta kizuizi cha mwilini hautakipata. Utatafuta kwa nini na feli hautapata. Kwa nini na kwama hautapata. Kwa nini napiga hatua kumwilini huko hautakiona. Lakini ni vizuizi vya rohoni. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, maana si juu ya vitu vinavyoonekana kwa jinsi ya macho, bali ni juu ya falme na mamlaka na usultani na wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukitaka ku break through lazima utafute ulimwengu wako wa roho. Ulimwengu wako wa roho ukipita, ulimwengu wako wa mwili unapita. Ukifanikiwa rohoni unafanikiwa mwilini. Ukifeli rohoni unafeli mwilini. Ukiharibu rohoni unaharibu mwilini. Ukiweza rohoni unaweza mwilini. Kinachoonekana kwa nje ni matokeo ya kitu kilichoko ndani. Ndani yako inaamua nje yako. Nje yako ni kivuli cha ndani yako. Kwa hiyo maisha ya nje ni negative, maisha ya rohoni ndio picha halisi. Kwa usihangaike na negative. Tafuta picha halisi ya maisha yako ambayo inakuwa ndani yako kwanza kabla ya kuwa nje yako kwanza. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye kwa jinsi ya nje ataweka advancements mbalimbali bila kwanza kurekebisha ndani yake. Na ndio maana shetani anataka kukuharibu, anakuja kutafuta ndani yako kwanza kabla hajaharibu nje yako kwanza. Kwa nje ya mtu hawezi kukwama kama ndani yake hajakwama. Ukiona amekwama mtu nje, ujue amekwama ndani kwanza. Ukiona ameharibika mtu nje, ujue ameharibika ndani kwanza. Ukiona kuna jambo limetokea kwa jinsi ya mwili, ujue lilianzia rohoni kwanza. Kinachoonekana kwa jinsi ya mwili ni kitu ambacho kilishafanyika kitambo kwa jinsi ya rohoni. Ndio maana Mwanzo sura 8 Mungu alimtokea Ibrahim alipokuwa amekaa pale nje kwenye miaroni ya Mamre, akamwambia mwakani majira kama haya Sara atakuzalia mtoto. Majira kama haya Mungu anamuona, Sara hamuoni. Biblia inasema Sara alikuwa kwenye hema akacheka kwa sababu hakuamini, akasema mimi nilivyo kikongwe na bwana wangu alivyo mkongwe tutapata mtoto. Ila Mungu anamuona. Isaka alikuwepo tayari. Mungu alipomtokea Ibrahim Mwanzo sura 12 wakati ana miaka 75, Isaka alikuwepo kwa jinsi ya rohoni. Kwa Isaka anakuja kuzaliwa tayari yupo na miaka 25 kwa jinsi ya rohoni, sababu Mungu alikuwa anamuongelea. Yeremia sura ya kwanza Biblia inasemaje? Yeremia, kabla sijakuumba nilikujua, na kwenye tumbo la mamako nilikutenga, nikakuweka uwe nabii juu ya mataifa. Yeremia alikuwepo kabla hajaingia kwenye tumbo la mama yake. Aliitwa Yeremia kabla hajaingia kwenye tumbo la mama yake. Alipewa kitu cha kinabii kabla hajaingia kwenye tumbo la mama yake. Kwa alikuwepo kwanza. Ulimwengu wa rohoni ni halisi kuliko ulimwengu wa mwilini. Ndio maana ukishampa Yesu maisha yako, haitakiwi uhangaike na vya mwilini, hangaika na vya rohoni kwanza. Ukihangaika na vya rohoni, vya rohoni ndivyo vinavyozaa vya mwilini. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Mstari wa 3 anasema hivi, Mungu akasema iwe nuru, nuru ikawa. Akaenda kuumba iwe anga, likawa. Maji yajitenge na ardhi, ikajitenga. Alipofika mstari wa 26 hadi 28 anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Akamuumba mwanamke na mwanaume aliwaumba. Akawabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha na kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani, wanyama watambaao, wafugwao, ndege warukao. Mstari wa 31 ambao ndio wa mwisho wa sura ya kwanza, Biblia inasemaje? Akasema, akatazama, akasema tazama kila kitu alichokiumba Bwana Mungu ni chema sana. Kwa alikamilisha sema kila kitu alichokiumba Bwana Mungu tazama ni chema sana. Kwa akafunga uumbaji Mwanzo sura ya kwanza ile. Ukienda sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza ukasoma mpaka mstari wa 7. Ukifika kwenye ule mstari wa 4 inasema hapo Bwana Mungu alipomaliza kuziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, hapakuwa na mboga bado, hapakuwa na mmea bado, kwa sababu Bwana Mungu hajanyeshea nchi mvua. Kwa nini? Kwa sababu hapana mtu wa kuilima ardhi. Kwa Mungu aliumba kila kitu sura ya kwanza kikawepo, na akakamilisha uumbaji wake ukawepo. Na ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31 akasema tazama kila kitu Bwana Mungu alichokiumba, tazama ni chema sana. Sura ya pili inatuambia hapo Bwana Mungu alipomaliza, maana alishakuwa amemaliza kuziumba mbingu na nchi. Ile inatuambia hapakuwepo kwa jinsi ya mwili mmea wala chochote wala mnyama, kwa sababu hajanyesha nchi mvua, kwa sababu hapana mtu wa kulima ardhi. Kwa kilichokuwa kinaamua vyote sura ya kwanza vilivyoumbwa viwepo kwa jinsi ya mwili alikuwa ni mtu. Kilichokuwa kinaamua mvua inyeshe alikuwa ni mtu. Kwa hiyo mtu ndiye alikuwa anafanya maamuzi ya mwisho ya vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba viwepo kwa jinsi ya mwili. Anasema vyote vilikuwepo kwa sababu hakuna mtu wa kulima ardhi. Ndipo akaamua kuchukua mavumbi ya ardhi. Mstari wa 7 akasema hivi, akachukua mavumbi ya ardhi akayafinyanga, akatengeneza huu mwili. Alipotengeneza huu mwili, bado alivyoviumba sura ya kwanza havikutokea. Alivyoona havijatokea, akamchukua mtu akamuingiza kwenye ule mwili alioumba sura ya kwanza, akamuingiza ndani ya mwili wa sura ya pili. Kwa ile sura ya kwanza iliumbwa roho, akaiingiza ndani ya mwili alioumba sura ya pili. Then vitu vyote vilivyoumbwa sura ya kwanza vikatokea. Sababu ile sura ya pili mstari wa 7 anasema Mungu akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo roho iliyoingia sura ya pili Ndio iliyofanya mishipa ya damu ianze kufanya kazi, ndio iliyofanya damu ianze kuzunguka, ndio iliyofanya macho yaanze kuona, ndio iliyofanya mapafu yaanze kufanya kazi, ndio iliyofanya utumbo ufanye kazi, ndio iliyoleta mfumo wa umeng'enyaji chakula. Ile roho iliyoingia ndani ya mtu ndio iliyoleta mfumo wa upumuaji, ndio iliyoleta mfumo wa utoaji taka, ndio iliyoleta ubongo uanze kufanya kazi. Ilipokuwa haijaingia ndani, vyote havikuwepo. Mithali sura ya 20 mstari wa 27 inasemaje? Pumzi ya mtu ni taa ya Mungu ambao Mungu anaitumia kuchunguza mambo yaliyomo ndani yake. Kwa akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Na Mithali inasema kwamba pumzi ya mtu ni taa ya Bwana. Kiingereza kinasema the spirit of a man is a candlestick of God. Kwa hiyo ile spirit maana ni roho. Kiswahili kinasema pumzi, lakini Kiingereza kinasema roho. Anaposema pumzi kwa ni roho ya Mungu. Ile roho ya mtu iliyoumbwa Mwanzo sura ya kwanza. Alipopulizia puani pumzi ya uhai, alikuwa anaingiza ile roho iliyoumbwa sura ya kwanza ingie ndani. Kwa hiyo udhihirisho wa uumbaji wa Mungu ulikuwa unategemea roho iliyomo kwenye mwili. Mwili peke yake bila roho haufanyi kazi. Maiti hata uipige drip ya lita 5 ya vidudu vyenye ukimwi haipati ukimwi, kwa sababu roho imeondoka ndani ya mtu. Roho ikishaacha mwili, mwili hauwezi kupokea ugonjwa, mwili haupokei madhara yoyote yale, mwili hauathiriki. Kinachofanya mwili uwe hivi ulivyo ni roho ya mtu iliyomo ndani yake. Biblia inasema kwamba roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Kwa kwenye maisha ya mtu, ukimess up na roho ya kwako, ukicheza na roho ya kwako, umecheza na maisha yako. Sababu kinachoamua safari na matokeo ya maisha yako ni roho ya kwako iliyomo ndani yako. Vizuizi vinavyozuia hatua za kwako ni vile ambavyo vinakuzuia rohoni kwanza kabla havijakuzuia mwilini. Maisha yako rohoni, hayako mwilini. Ukitafuta maisha mwilini, umeenda nje ya njia yako. Kwa nini watu wengi wana struggle? Kwa nini watu wengi wanahangaika? Ni kwa sababu wanatafuta kwa jinsi ya mwilini. Kumbe unatakiwa utafute kwa jinsi ya rohoni kwanza. Ukitoka rohoni, umetoka mwilini. Ukishapiga hatua rohoni, hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kikakuzuia. Sikia nikwambie, na ndio maana mafanikio ya mtu ya rohoni yanaenda sambamba na mafanikio ya mtu ya mwilini. Mtu hapaswi kufanikiwa mwilini zaidi anavyofanikiwa rohoni. Mtu ambaye ni wa Mungu akifanikiwa kwa jinsi ya mwili zaidi ya maarifa aliyonayo, lazima tumchunguze vizuri kwanza, chanzo cha mafanikio yake ni kipi? Sababu Mungu hamfanikishi mtu zaidi ya kiwango cha ufahamu wa kimungu uliomo ndani yake. Kwenye kitabu cha Ayubu sura 22 mstari wa 21 inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo hayo mema atakavyokuja. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo hayo mema atakavyokuja. Kwa mema yanayokuja kwa mtu ni matokeo ya yeye kumjua Mungu. Kadri unavyomjua Mungu ndivyo amani yake inapoingia ndani yako, na ile amani ndio inayofungua milango kuleta mafanikio kwa jinsi ya mwili. Mema ya mtu kwenye maisha yake ni matokeo ya yeye kumjua Mungu kwenye maisha yake. Kwa kiwango cha mafanikio ya mtu, kiwango cha kimaisha cha mtu kinaendana sambamba na kiwango cha ufahamu wa Mungu alichonacho, kinaendana sambamba na kiwango cha maarifa ya Mungu kilichomo ndani yake, kinaendana sambamba na kiwango cha yeye anavyomfahamu Mungu. Mahusiano yake na Mungu ndani ya roho yake yanaamua kiwango cha maisha kwenye maisha yake. Nasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ile sana ni cheki iliyoko wazi, jiandikie mwenyewe kiasi cha pesa ambacho unakitaka. Amekupa cheki ambayo ni open check, amekupa cheki ambayo hajaweka amount bado. Anasema mjue sana Mungu, wewe ndio unajipimia sana yako ni nini. Ukifika mahali ukaridhika kama ndio sana yako, hamna shida. Ila kuna wengine tunakiwa, tunaona hatujawahi kufika, kama vile ndio kwanza tumezaliwa leo mara ya kwanza, tunatamani kumwona Mungu kwa upya. Sababu ukimjua sana Mungu, anasema ndivyo hao mema atakavyokuja. Kwa kama ni kwenye munzani wa kununua nyama, maarifa yako na ufahamu wako juu ya Mungu yakiwa ni robo kilo, hautapewa nusu kilo ya nyama, utapewa robo kilo. Sababu kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3b unasemaje? Anasema Mungu ni Mungu wa maarifa, na kwake matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Matendo make mambo ambayo mtu anayafanya, matendo yake ya kila siku, Mungu anayapima kwenye mizani, kwamba anapotaka kufungua mbingu za kwake, achilia kitu kwenye maisha ya mtu, anapima kwanza kiwango cha matendo ya kwake kama vinaendana. Kwa mtu atapewa kitu sawa sana matendo ya kwake. Mtu hawezi kutenda zaidi anavyojua kichwani, mtu hawezi kufanya zaidi anavyojua kichwani. Kila anachokijua ndicho anachokiweka. Na kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 unasemaje? Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno haya mchana na usiku, ili upate kutenda sawa na yaliyoandikwa humo, ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno haya mchana na usiku, ili upate kutenda. Kwa hiyo kitabu hakimo ndani yako, hauwezi kutenda. Lazima ili upate kutenda. Kwa kama hakuna neno ndani yako, kama hakuna ufahamu wa kimungu ndani yako, hauna cha kutafakari. Na kama hauna cha kutafakari, hauna cha kutenda. Na kama hauna cha kutenda, hauwezi kustawi wala kufanikiwa. Sema ili upate kutenda sawa na yaliyoandikwa humo. Anasema ndipo utakapofanikisha njia zako. Kwa njia za mtu haziwezi kufanikiwa mpaka kwanza kitabu kile cha Torati kiko ndani yake, mpaka kwanza neno liko ndani yake, mpaka kwanza maarifa ya Mungu yako ndani yake, then akatafakari mchana na usiku. Anasema ili upate kutenda sawa na yaliyoandikwa humo. Anasema ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa kustawi kwenye maisha ya mtu ni matokeo ya njia zake kufanikiwa. Anasema ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo ile neno kisha maana nini? Kustawi kwa mtu Tunategemea njia za mtu kufanikiwa. Kwa njia za mtu hazijafanikiwa hawezi kustawi. Anasema ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Maana neno kisha maana yake nini? Maana kinachokuja baada ya neno kisha ni matokeo ya kilichokuwepo kabla ya neno kisha. Anasema ili upate kutenda sana ilivyoandikwa humo, ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Mwanadamu anatafuta kufanikisha njia zake na anatafuta kufanikiwa kwenye maisha yake, kustawi. Ili hawezi kustawi mpaka njia zako zifanikiwe. Na haziwezi kufanikiwa kama hujatafakari neno la Mungu kwenye maisha yako. Wakati unapanga mipango, una strategize kwa namna mbalimbali ya kutoka mahali hapo na kwenda kwenye ngazi nyingine, usisahau kutafuta maneno ya Mungu yanayoongelea hayo maeneo, ukatafakari kwa kina na kina, ili atujengeke na atengeneze mazingira kwenye maisha yako.